Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, karibu sana. Tuko mahali hapa tukitokea Masasi mkoani Mtwara kuzungumzia ziara ya kimishonari ya mtumishi wa Mungu Pastor Amieli Katekela, unaweza ukamuita pia mwinjilisti Amieli Katekela. Tuko naye katika wiki ya kwanza ambayo tulikuwa pale Mtwara. Atatueleza experience ya mkutano na namna ambavyo tumekuwa pale wapi Mkululu. Yes, Mkululu. Tumemaliza na safari ya sasa tunaelekea kwenye kila mtu kwenye hema lake ambapo anakutana na familia, lakini ipo safari mbele yetu ambayo ipo hapa. Yapo mambo mawili, tuna ziara ya mtumishi wa Mungu ya Kenya, hiyo ataizungumzia baadaye, lakini sasa Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima, hongera na huduma.
Nzuri. Amina. Mungu ni mwema, ametusaidia.
Mkululu ilikuwaje pale?
Kwanza tunamshukuru Mungu alitupeleka pale Mkululu, na ni kijiji ambacho kiko ndani sana, kinalima korosho sana.
Yeah. Na ndio walisema ni kata ya kwanza inaongoza kwa uvunaji pale.
Yes, tunamshukuru Mungu pale.
Amen.
Hatukutarajia maandalizi yaliyokuwepo, lakini tulinamshukuru Mungu alienda na sisi, tulimtumikia vile alivyokusudia yeye. Alifungua watu na akaokoa watu, akawaponya watu.
Amen.
Tumemuona Bwana.
Amen. Kabla tujaendelea na ziara, mimi nilikuwa natamani, na hii swali mara nyingi nakuuliza sana, afu natamani hata mtazamaji anayetazama Promover asikie, vitu gani unazingatia wakati kabla hujaenda katika ziara ya huduma, na wakati unapokuwa kwenye ziara ya huduma, na wakati wa kurudi.
Kitu cha kwanza ambacho nimejiwekea kama utaratibu ni mgumu kidogo. Utaratibu wa kwanza, ninapata mialiko na ukaribisho wa watu mbalimbali, lakini bahati mbaya kutokana na huduma na mapito niliyopitia, sipendi kurespondi sana mikutano ambayo nimealikwa na mshirika, amin, muumini. Yaani mimi ni mchungaji, alafu kanisani kwenu yupo mchungaji, wewe muumini unialike kanisani kwenu. Sipendi sana kuja kwa sababu unanialika wewe kama nani kwenye kanisa? Ukitaka nije kwenye semina au mkutano, wasiliana kwanza na mchungaji wako, mshirikishe mpango wako na dhamira yako ya kutengeneza mkutano. Mpatie yeye namba ya mchungaji Katekela, alafu mchungaji afanye mawasiliano na mimi. Kwanza mimi Katekela, kuhusiana na utaratibu wa simu, kuna kipindi kimepita sana nilikuwa nikipigiwa simu sipokei. Sababu za kutokupokea ilikuwa ni nini? Muda wa huduma ulikuwa umeingiliana na muda wa mapumziko pamoja na familia na kanisa na mikutano, maombi.
Maombi.
Kwa nikawa nashindwa kujigawa, lakini nilishatengeneza timu na ratiba. Huduma ya mikutano ya Injili, ukinipigia mimi ukanikosa, mpigie simu Jacktan Msafiri kwa ratiba ya mikutano, kwa sababu yeye anapoiratibu ile ratiba ya mkutano ananipatia mimi na mimi naiweka kwenye timetable yangu. Tunafanya mawasiliano pia, huduma inafanyika. Yano yangu Katekela nilishaitenga siku, mfano wiki hii yote imepita nilikuwa kwenye mkutano kule Mtwara. Huwa nina taratibu ambayo nimeianzisha. Wiki moja nikiwa niko nje ya nyumbani kwangu, wiki inayofuata na kuwepo kanisani kwangu. Kwa hiyo mfano wiki hii ninakwenda kanisani kwangu, nitakuwepo kanisani kwangu. Kwa hiyo yule anayenitafuta kwenye simu, kalenda ya Uwajibikaji wa simu uko hivi. Siku ya Jumatatu ni siku ambayo ninakuwa ninapatikana, lakini ni ngumu kuongea kwa sababu nimemaliza huduma, nimechoka na sasa niko safarini, narejea nyumbani. Kwa hiyo hapo unaweza ukanipigia, usifanyaje, usinipate kirahisi au nisipokee, maana ile movement ya safari, wakati mwingine naweza nikawa naendesha mwenyewe, wakati mwingine nikapanda mabasi.
Usipatikane ama usipokee.
Kwa ile shida unakuta nisione simu, nikiibahatisha nashukuru Mungu. Lakini Jumanne ni siku ambayo ninapokea simu za kifamilia, ninazungumza na ndugu, jamaa, marafiki, sio maombi. Yaani ninapenda pia kwa sababu tuko rohoni, lakini pia tuko mwilini, tuitoshe na familia na ndugu wajue kama tupo.
Mwilini. Amen.
Lakini Jumatano ni siku ambayo ninafanya kuongea na simu ya kawaida. Ndio maana ukiniona hapa nina simu mbili. Kuna simu hii hapa naitumia kuongea simu za Tanzania, yani yule anayenipigia direct by credit kwa kifurushi cha Tanzania. Ukinipigia Jumatano ndiyo siku ya kuongea na watu hao na kufanya nao maombi. Lakini Alhamisi ni siku ambayo ninatumia simu hii kwa kuongea na watu walio online kwa njia ya WhatsApp.
Kwa muda gani? Hii kwa Tanzania muda gani ambao unaanza kupokea simu?
Okay. Hao wa Tanzania muda ambao natumia ni Jumatano kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 9 kamili mchana.
Okay, 3 kamili asubuhi mpaka saa 9 kamili.
Kwa kuwa kila Jumatano saa 10 mara nyingi nakuwa kanisani.
Yes. Ratiba ya ibada pale za katikati.
Na nikiwa kanisani sipokei simu, nahubiri mpaka saa 12 saa 1. Kwa hiyo hiyo ukinikosa huo muda wa saa 9 hadi saa 3 asubuhi, unaweza ukanipigia saa 3 tena usiku mpaka saa 5 kwa Jumatano. Tena nakuwa free kuongea na simu. Lakini Alhamisi ninatumia mara nyingi sana simu ya mtandaoni wa kijamii, WhatsApp, Facebook Messenger, Imo na kadhalika, Telegram, ile mitandao ambayo ni ya watu hasa wanaoitumia wako nje ya nchi ya Tanzania.
Telegram na yenyewe ratiba ni saa 3 mpaka saa 9.
Na ratiba yake pia yenyewe inatofautiana kidogo. Kuna saa 3 mpaka saa 9, lakini kuna saa 4 mpaka saa 7 usiku. Hii ni kwa sababu ndugu zetu walioko Australia, Marekani na Canada tumepishana sana muda.
Muda, yes.
Inapofika saa 6 huku kwetu, wale ni mchana kumepambazuka. Kwa hiyo ninaivuta mpaka saa 7 ili niweze kuongea na wale.
Okay.
Alafu Ijumaa ni siku ambayo ninafanya mazungumzo, maswali, majibu, yani kirafiki na mtu yeyote, iwe WhatsApp, iwe wapi, na ninafanya maombezi yote huku nikijumlisha na shughuli za kikanisa, ambapo hapo unaweza ukanipata pia au ukanikosa, maana ninafanya mambo matatu kwa wakati huu mmoja.
Siku moja.
Na Jumamosi ile ni siku ambayo ninafanya kazi ya mimi kuwatafuta watu.
Kufanya injili
Na watafuta watu tulio appointment.
nyumba kwa nyumba au watu ambao okay, yani kwenye simu labda nitafute siku fulani au tukae tupate majibu.
Yani, yes.
Okay, wewe ndio unaanza ku okay.
Yani mimi ndo nakupigia Jumamosi. Nafanya hivyo kwa sababu ni siku nataka kuwa na utulivu kidogo ili niweze kuomba na mimi kutafuta uso wa Mungu, nipate nafasi pia ya kuwa na nguvu, maana Jumapili kwetu huwa ni siku ngumu sana ambayo ina mambo mengi na vita kubwa sana.
Yes. Oh yeah. Sure.
Kwa hiyo naitumia ili kuwa na uhuru, ili Bwana nijaze na mimi. Kwa hiyo ratiba yangu Katekela iko hivyo.
Ukiona kama unanipigia sana simu haipatikani, kuanzia leo elewa kwamba Katekela ninapatikana kwa mfumo huo.
Amen.
Jumatatu unaweza ukajaribu kunipigia. Ukinipata Mungu akubariki. Ukinikosa usikwazike. Ninakuwa safarini mara nyingi kutoka ziara ya Injili narudi nyumbani.
Amen.
Jumanne ni siku ambayo nakuwa na shughuli za kifamilia nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, wa ndugu, wajomba, mama wadogo kwa wakubwa, binamu, wadogo zangu, kaka, watoto, mke, nani. Jumanne. Jumatano ni simu za kawaida. Mfano tunaona hata hapa naongea, kuna simu hapa inaita.
Yes.
Kwa mtu huyu anayepiga hapa anaweza akakwazika akasema pastor ana kiburi.
Na leo ni Jumatatu.
Na leo ni Jumanne.
Leo Jumanne ambayo tuko safarini, tumetoka Mtwara Jumatatu na
Tuko safarini tunarudi nyumbani, lakini mawasiliano nilionayo ni ya kifamilia.
okay.
Kwa hiyo kesho Jumatano piga simu kuanzia saa 3 kamili, niko online mpaka saa 9 mchana na saa 3 usiku mpaka saa 4, saa 5 huko.
Unakuwa on duty sasa. Amen. Amen. Usiku. Okay. Turudi hapa sasa. Mtazamaji, nadhani umeelewa vizuri.
Yeah.
Wale ambao mnakuwa mkitupigia Promover TV, mchungaji apokee simu, mchungaji afanye nini? Kumbuka yuko na kwa ajili ya simu hizi zote kwa ajili ya mawasiliano. Mwingine anaweza kauliza swali tena, mbona na aka tena kadogo?
Ya, kuna
Aka najua basi aka atakuwa na mambo yake mengine tukaache, kwa sababu hujakazungumzia, acha tukaache.
haka tukaache, yes.
Turudi kwenye ratiba ya Mombasa.
Ya kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya ziara za Injili tunazoendelea nazo.
Amen.
Bwana amekuwa Ebeneza.
Amina.
Na nipende tu nitoe taarifa hii kwamba mimi huwa ninapokea mialiko ya mikutano kuanzia mwezi wa 9, ratiba za mwaka ujao. Kwa hiyo mpaka hapa mfano tunavyoongea hivi, nilishapata ratiba mpaka za mwezi wa 7 mwakani ambazo ni mikutano. Kwa hiyo nakuja kukuta inafika muda wenyewe wa huduma, ratiba imeshaanza kujaa.
Yeah, yes.
Kwa wale ambao tunaona nini, inabaki chini ya ulinzi na amri ya viongozi wangu wa dini wa TAG, kwa sababu wale siko juu yao, niko chini yao, na mkurugenzi na maaskofu na wachungaji wale wanaweza kaingiza ratiba yao kidogo inaingiliana na nyingine. Mfano wiki hii tuna kongamano pale Dodoma ambalo tulikuwa wiki hii tumefika tayari Nairobi, lakini hatuwezi kwenda Nairobi maana tuna hilo Dodoma, Mombasa, yes.
Mombasa.
Kwa hiyo napenda tu niseme kwamba unaweza ukanitafuta ukasema mwezi wa 10 mchungaji, tuna mkutano njoo. Ukini overtake hivyo, kuna mtu aliniandaa tangu mwaka jana mwezi wa 9 nakiomba mwezi wa 10. Kwa hiyo hata kama Roho wa Mungu amesema na wewe, roho ya manabii, utii pia manabii.
Yes.
Mimi huwa sijali kwamba ni kijijini au ni mjini. Nachoogopa nisimkosee nani? Mungu.
Mungu, yes.
Mfano ratiba hii ambayo tulikuwa huko Mtwara, kuna watu ambao nilikuwa nimealikwa nao, nilitakiwa niwe Dar es Salaam Kigamboni kwa askofu wa EAGT, lakini nikamwambia baba askofu, samahani, siwezi kuja kwako kwa sababu wewe una kanisa kubwa uko mjini, ni askofu. Yule mtu wa Mtwara aliniandaa mapema, hata kama ni kijijini, acha niende kijijini, ila ratiba yako tutafanya mwakani.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo mimi Katekela natumika, naogopa kumkosea Mungu na kukosea wale watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wiki hii ambayo tunaimaliza itakuwa ni wiki ambayo ni ya kongamano la TAG, na nitakuwa kwenye shughuli hizo pamoja na za kifamilia. Wiki hii inayoanzia tarehe 26 mwezi wa 11 huu tutakuwa tayari safarini kuelekea nchini Kenya,
Tarehe 26 mwezi wa 11. 11. Okay.
kaunti ya Mombasa. Pale tutakuwa na mikutano miwili. Mkutano wa kwanza tutauanza tarehe 29
29. Na 9.
siku ya Jumatano.
Mpaka tarehe 1, 2, yes, Jumapili 12.
mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 tutakuwa kanisa.
Yeah.
Nilisome kidogo kwenye message maana ni Kiingereza tunajua Tanzania si sana. Ni kanisa la Elishadai Church of God VOK Mombasa, behind Brookside Depot. Pale kuna mchungaji pale anaitwa Mchungaji Mugambi, ni maarufu kwa jina la Mchungaji Mugambi.
Walioko huko wanaelewa, maarufu kwa jina hilo.
Kwa hiyo tutakuwa Mombasa pale VOK kwenye kanisa la Elishadai Church of God kwa Mchungaji Mugambi. Ninatamani sana niende nikahakiki kile kitu tulichoomba mwaka uliopita ule.
Ulikuwa mwaka juzi.
Nakumbuka tulienda mwaka juzi hivi, tulienda Kitui kufunga mlango wa kuzimu ambao ulikuwa unaua watu mara kwa mara, na gari moja ilikuwa imezama pale.
Yes.
Tukafika pale, unakumbuka pale Nairobi, ndugu waliopoteza ndugu zao wakawa wanatokewa na ndugu zao. Tulipokwenda kukemea ile roho ikastop. Nataka tuende tukahakiki na tukamwite Yesu tena, na tutakuwa na siku moja na au mbili.
Amen. Tarehe 3 na tarehe 4.
Tarehe 3 na tarehe 4 tutakuwa Kitui. Kwa hiyo watu wa Kitui tunakuja kwa ajili yenu pia, tukaombe baraka za Bwana kwa ajili yenu, na Mungu aendelee kuilinda nchi yetu nzuri ya Kenya. Tarehe 5 mpaka tarehe 9 tutakuwa tunaanza mkutano sehemu nyingine ndani ya mji huo huo wa Mombasa.
Mombasa. Yes. Ni wapi na patakuwa maeneo gani? Nafikiri tutakufahamisha tena tutakapoanza hilo.
Nafikiri tutakapokuwa tunaanza hii crusade ya pale kwa Mchungaji Mugambi, tutaielekeza mkutano tutakaofuata hapo Mombasa.
Okay. Amen. Amen. Tukushukuru.
Na tukimaliza hapo sasa Mombasa, kuna kitu Roho Mtakatifu amenishuhudia sana.
Amen.
Na Pastor Eriki, mimi huwa napenda sana kumsikiliza Mungu.
Oh yeah, sure.
Nimesikia kwamba tusiishie tu Mombasa, twende na Yerusalemu ya Mombasa. Kwa hiyo tukimaliza pale Mombasa ile tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, at least siku mbili
Ambapo ni Nairobi. 10 na 11.
tutasafiri, nitaenda Nairobi. Nataka nifanye huduma ya maombezi. Tuna watu wengi mnaotufollow, watu mlioko Nairobi, ambao wengi tumeshapokea message nyingi za watu kwamba hawataweza kufika.
Tarehe 10 na tarehe 11 Pastel itakuwa ni siku ya Jumapili. Ambapo tarehe 10 itakuwa ni Jumapili.
Okay. Jumapili
Na maana tarehe 11 na tarehe 12 itakuwa ni Monday na Tuesday. Ambao ndio hiyo sasa kwamba tuwe Nairobi.
hiyo Nairobi, yes.
Yes.
Kwa hiyo tutazifanya hizo siku mbili kwa faida ya wale watu watakaoshindwa kufika Mombasa. Tutakuwa na siku ni mbili za maombi na maombezi, deliverance and counseling. Kwa hiyo wale wenye shida mbalimbali, wenye mahitaji mbalimbali, walio ndani ya kaunti ya Nairobi au kaunti za jirani, tutakuwa sehemu gani ndani ya Nairobi? Ni ufunuo bado Mungu amesema na mimi, bado sijapata ramani kamili kwamba tutakuwa kwa mchungaji yupi au ukumbi upi. Bwana ataendelea kutusaidia kupata na wenyeji ili tuweze kulifanya jambo hilo liwe kiroho zaidi, watu wakamwone Mungu katika maisha yao.
Amen.
Hii nafikiri tumeianza hii, nasikia moyoni kwamba mwakani pia tutafanya hicho kitu. Unajua, nimeona kitu kimoja kwamba maeneo mengi tumekwenda kuhubiri Injili, tunajikuta tunahubiri Injili, tunaombea watu, lakini wale watu wenye shida hatupati muda wa kutosha kusikiliza. Kwa hiyo nakuta ni muda mwingi ni semina, mkutano. Sasa kuna muda pia ambao tunahitaji tuzungumze na watu. Kwa hiyo ratiba za mwakani tutakuwa tukitoa mapendekezo na ratiba mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya kwa ajili ya kuombea watu na mahitaji yao.
Kwa ajili ya deliverance. Amen.
Hatuwezi kwenda nyumbani kwa kila mtu, watu ni wengi sana, lakini Bwana atakapotupa neema tutafika kwa jina la Yesu.
Oh, yeah, sure. Sure. Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Pastor, turudi hapa katika hili ni maandalizi ya kwetu, na tulipiga hesabu kwa ajili ya kupata eneo, sehemu ya kulala kama timu watu wanne, na kila kitu imekuja almost kama dola 4,000 5,000 kuwa kule, usafiri wa kututoa pale, kuturudisha na kufanya kila kitu na ukumbi na kila kitu, kwa sababu tumeona center tulijadiliana tukaona hili kwamba umesahau kuzungumzia kuhusu center ya wapi tukutane. Tutakapokutana ndio pale pale ambapo tutakuwa tumefikia. Kwa hizo siku mbili pamoja na kila kitu tumeona hii kwamba ni 4,500 mpaka 5,000 dola, na hatuna hata 100. Tulichonacho ni imani ya Pastor Katekela kwa ajili ya msukumo wa Roho Mtakatifu aliyokuambia kwa habari hiyo, lakini hatuna uwezesho wa namna yoyote ile. Unazungumzaje na mtu anayetusikiliza sasa hivi kwa ajili ya kupatikana hiyo na kuwa hapo? Na maana siku zimeisha. Leo ni tarehe 21 ambapo tumepata nafasi hii ya kurekodi tukiwa hapa Dodoma, tukitokea Mtwara. Tumepata nafasi hiyo hapa wakati wa mapumziko. Ndio maana unaona hapa tunapata pata maji ya moto kidogo, Dodoma baridi, tupoze poze kidogo baridi ile. Lakini hizo ni tarehe 11 na 12, ni almost kama wiki moja au mbili ziko upatikanaji wa hii, na tunafanyaje katika mazingira?
Mimi nafikiri tu katika hili sina uwezo sana wa kulizungumzia, isipokuwa ni kuombe mtazamaji wa Promover TV na mpenzi, rafiki na ndugu wa huduma ya mchungaji Katekela, hili jambo linakuwa juu ya uwezo wangu, kwa sababu mimi Mungu alichonipa ni kukuombea, ni kuhubiri Injili, ni kufundisha kweli. Bahati mbaya, ule muda ambao tunautumia sana kuhubiri Injili ni muda ambao wenzetu wanatafuta pesa. Kwa maana nyingine, tumebahatika kwa neema ya Mungu kuupata upako wa maombi na Roho Mtakatifu, ila upako wa kutafuta hela kwa kazi tunaweza kutafuta, ila tumesacrifice kwa Bwana ili kwamba watu wakutane na Mungu wao.
Sure.
Kwa hiyo ni kuombe, tunao uhitaji wa kufika Nairobi kwa maelekezo ya Mungu na kwa ajili ya watu wa Mungu walioko Nairobi ambao hawataweza kufika Mombasa. Kwa hiyo ile gharama itakuwa juu yetu wenyewe, kwa sababu hatuna appointment na kanisa wala mtu binafsi. Sasa ikiwa hivyo, tutahitaji kulala, kuoga, kula na kumuvu sehemu moja kwenda nyingine, ili tumalize ile ministry, ndipo tujue kurejea nchini Tanzania.
Kula Tanzania, yeah.
Kwa hiyo wale mlio na mapenzi mema na huduma yetu na Mungu wetu, tunawaomba kwa unyenyekevu, mtutie moyo, mtushike mkono, mtusupport ili ile huduma ya Mungu iweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ninamaanisha kwa kadri Bwana atakavyokubariki na kwa moyo wako wa kuipenda kazi ya Mungu na injili ya Yesu, naomba umfanyie Mungu sadaka yako. Tuna uhitaji wa dola 4,000 kwa ajili ya ziara hiyo, lakini hatutaomba kiwango gani utoe kwa Mungu, ila tunaamini Bwana atakachokuwezesha ndicho kitafaa kumtumikia, na haitatuzuia, labda tuseme haitatuzuia kwenda Mombasa, kwenda Nairobi, hata kama tutakosa, madamu Bwana amesema tutalala hata mtaroni, ila Bwana awaponye watu.
Oh yeah, sure. Nairobi. Yeah. Nje, yeah. Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Unaweza kupatia hiyo namba pengine kwa haraka haraka.
Kwa sababu Namba ile ni namba ambayo tunatamani kupata uwezesho wa fedha ili tukaifanye ile huduma pale Nairobi. Naomba hii utakapokuwa na sadaka yako, mchango wako wowote kuhusiana na hiyo ziara, unaweza ukatutumia. Tuna namba hapa ya Kenya ambayo unaweza ukaitumia hiyo pesa na ikafika. Namba yenyewe niisome, ni alama ya kujumlisha 254 1138 44 735. Nirudie tena, ni alama ya kujumlisha 254 11 38 44 73 mwisho 5. Kwa wale wazungu ni +254 11 0 11 38 44 73 5. Registration name is Jacktan Arobogasti Musafiri.
Yes.
Yaani majina ya usajili wa namba hii ni Jacktan Arobogasti Msafiri. Bwana akubariki, na tunaomba kwa pamoja na kwa umoja tumtumikie Mungu zama hizi za mwisho.
Amen.
Mungu atuponye na atusaidie. Ubarikiwe sana.
Amen. Kabla tujahitimisha, mtazamaji na msikilizaji, kwa nini tumeweka namba ya Kenya? Kwa sababu tutakuwa Kenya na inarahisisha kufanya miamala tunapokuwa Kenya.
Yes.
Kwa hiyo namba ambazo mchungaji ametaja hapa, wewe ulioko Tanzania na hujui namna gani ya kutuma katika namba hiyo kwa ajili ya Kenya, basi utapiga simu kuuliza namna gani ya kufanya, utapata maelekezo. Namba ya Promover piga, itakupa maelekezo, na yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Promover TV kwa shuhuda, mahubiri na mambo mengine mengi ili uweze kukua kiroho na kimwili pia. Mimi naitwa Eric Audax, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Amieli Katekela, na nyuma ya kamera mtaalamu wa kurekebisha picha pamoja na sauti mwite Fadhili Katekela, ndio tuko naye nyuma ya kamera ambaye ameweza kutufanya unasikia haya matangazo kwa uzuri kabisa. Umebarikiwa.
Promover TV, a home of testimonies.